Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, juma la 11, kipindi cha mwaka A, mwaka wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 18 na ile aya ya 21 mpaka ya 30, na Injili takatifu kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 6 aya ya 19 mpaka ya 23. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 6 aya ya 19 mpaka 23. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji katika tafakari fupi ya somo tulilolisikia. Katika tafakari ya Injili ya Mathayo, Yesu mwenyewe anatufundisha juu ya hazina. Ni kweli tunapenda kuweka hazina, lakini yatupasa kujiuliza, je, tunaweka kwa ajili ya utukufu wa Mungu au kwa faida yetu wenyewe bila kujali wengine? Tunaweza kuweka hazina hapa duniani, ndiyo, sio vibaya, lakini tunapaswa kutazama zaidi kumfaidisha Mungu, sio kuridhisha tu mioyo yetu. Kujiwekea hazina mbinguni ni kutoa sadaka ya moyo wote, kuishi maisha yampendezayo Mungu, kusaidia wenye uhitaji kama vile yatima, wajane na wenye shida mbalimbali. Hiyo ni hazina inayofaa sana kwa ajili ya kujenga utukufu wa Mungu tungali duniani. Na hii ndiyo njia ya kumsaidia Kristo kwa njia ya jirani zangu wenye uhitaji katika maisha yangu. Pia ndugu zangu katika Kristo, tunafundishwa kuwa taa ya mwili ni jicho. Kama tunavyojua, jicho likiwa vizuri hata mwili unakuwa vizuri, maana kama jicho halioni basi ni giza tupu, hatuwezi kuona vyema. Lakini taa inayozungumziwa hapa ni neno la Mungu, maana imeandikwa katika Zaburi ya 119 aya ile ya 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kumbe tunamhitaji Mungu kupitia neno lake, maana yeye ndiye anayetuongoza na kutuangazia njia zetu ili tuweze kuyaishi mapenzi yake. Pasipo neno la Mungu hatuwezi, maana akili zetu haziwezi kufika popote. Nuru ya kiroho iangazayo roho yalinganishwa na nuru ya kimwili iangazayo mwili. Jicho zima la mwili huleta faida kwa mwili, lakini jicho bovu huleta hasara kubwa katika mwili. Nuru ya kiroho hufanya kazi namna hiyo katika maisha yetu. Kumbe tunapaswa kuenenda na kuongozwa na nuru ya roho. Nuru ya roho ikizimika, upofu huingia maishani na hali huwa ni mbaya zaidi kuliko upofu wa jicho la kimwili. Kristo leo kupitia neno lake anatufundisha kuwa tusitumikie mabwana wawili. Hatuwezi kumtumikia Mungu na mali. Hii haimaanishi kwamba tusiwe na pesa au mali, rahasha, bali tunafundishwa kuwa pamoja na mali tulizo nazo tumpe Mungu kipaumbele. Mungu awe kwanza katika yote, maana neno la Mungu katika kitabu cha Hagai sura ya 2 aya ya 8, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Tujiulize, je, tukiamshwa salama tunapata muda wa kumshukuru Mungu kwa ulinzi wa usiku mzima? Au tunawaza biashara zetu, miradi yetu, huku tukimsahau Mungu? Je, tunajishughulisha na mambo ya dunia katika utafutaji huku tukimwasi anayetupatia riziki? Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mara nyingi tunajishughulisha na mambo ya dunia hii ambayo ni ya kupita tu, ya kuharibika tu, yasiyompendeza Mungu muumba wetu. Kwa mfano, mauaji yaliyokithiri katika jamii zetu, utoaji wa mimba uliokithiri katika nchi yetu na ulimwengu mzima, wizi, unyang'anyi, unyanyasaji wa kijinsia na watoto, usengenyaji, unafiki uliopitiliza, uzinzi katika maisha yetu, ndoa za jinsia moja na mengine mengi ambayo yanatuzunguka katika maisha yetu ya Ukristo, ambayo ni giza tupu, yanahitaji nuru halisi ili yatokomee kabisa. Hulka zetu mara nyingi ni kupenda giza zaidi kuliko nuru ya kutusaidia katika changamoto mbalimbali. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunasisitiziwa kuhusu mahangaiko ya maisha ya hapa duniani, kujisumbukia na kujitaabisha kwa ajili ya chakula na mavazi. Ni kweli tunahitaji kula na kuvaa, lakini tuangalie tusije tukasumbukia hayo halafu tumsahau Mungu muumbaji wetu, Mungu anayetuwezesha kuyapata hayo yote. Tunapaswa kufanya kazi kwa bidii na huku tukimwomba Mungu ili atuwezeshe kufanikiwa katika maisha yetu ya kila siku. Maana kula vizuri, kuvaa vizuri, huku tukimweka Mungu pembeni haitusaidii kwa lolote. Bali tukifanya hayo yote na huku tukimweka Mungu kipaumbele, Mungu kwanza na Mungu katika kumaliza kwetu mambo yetu na kazi zetu na shughuli zote za maisha yetu, ndiko kumweka Mungu kama muumba wetu ili atufanikishe katika maisha yetu na kazi zetu zote na mahangaiko yetu. Na pale tunapopata changamoto tumkimbilie yeye kama kipaumbele, Mungu ambaye ametuumba na anayeweza kuyaondoa yale ambayo ni magumu kwetu katika maisha yetu. Basi ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumuombe Mungu, tuombe neema yake ili atuwezeshe kumpenda yeye zaidi kupita vyote, yeye ambaye ni nuru, ukweli na uzima, tuweze kumfuata yeye, yeye ambaye ni njia, Bwana wetu Yesu Kristo, ili atufikishe kwa Baba. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Yohane Mfiringi wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea